Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Katavi imeendelea na utekelezaji wa majukumu yake katika robo ya kwanza inayoanzia Julai hadi Septemba 2024, ambapo katika utekelezaji wa majukumu yake katika eneo la uzuiaji rushwa na ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo imefanikiwa kuokoa fedha kiasi cha shilingi milioni 6,990,000 ambazo zilikuwa zitumike vibaya katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2024 2025. Fedha kiasi cha shilingi milioni 2,550,000 ziliokolewa baada ya TAKUKURU kubaini uwepo wa matofali 1500 yasiyo na ubora yaliyopelekwa na mzabuni kwenye mradi wa ujenzi wa mabweni mawili ya shule ya sekondari Kawalioa iliyoko halmashauri ya manispaa ya Mpanda. TAKUKURU baada ya kubaini uwepo wa dosari hiyo ilielekeza kufanyika kwa vipimo vya matofali na kuthibitisha kuwa yako chini ya kiwango. Hivyo matofali hayo yaliondolewa kwenye eneo la mradi na kuletwa kwa matofali mapya yenye ubora unaotakiwa katika ujenzi. TAKUKURU pia katika ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo ilibaini uwepo wa feni 7 zilizo chini ya kiwango, sababu tunafuatilia miradi ya maendeleo ili iendane na BOQ ambazo zimetakiwa kuwa implemented katika maeneo husika. Kwa hiyo ilibaini uwepo wa feni 7 zilizo chini ya kiwango ambazo zilikuwa zimefungwa kwenye jengo la utawala shule ya msingi ya mchepuo wa Kiingereza Misukumilo iliyoko katika halmashauri ya manispaa ya Mpanda. Feni hizo 7 zilifungwa na feni mpya za kiwango kilichobainishwa kwenye nyaraka za mradi kufungwa, ambapo thamani yake ilikuwa ni shilingi 840,000. Kwa hiyo feni zile ambazo zilikuwa chini ya kiwango ziliondolewa na bei yake ilikuwa ya chini, zikafungwa feni kulingana na BOQ ya mradi husika. Lakini katika hatua nyingine, TAKUKURU mkoa wa Katavi imeokoa fedha kiasi cha shilingi milioni 3,600,000 ambazo zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya utengenezaji wa meza na viti vyake 60 kwa ajili ya wanafunzi wa shule ya msingi ya mchepuo wa Kiingereza Misukumilo, ambapo awali vilikuwa vimetengenezwa viti na meza vyote vikiwa havina ubora unaotakiwa. Viti vile vilikuwa vimetengenezwa, lakini mwanafunzi anapoingia hawezi kufiti katika ile dawati pamoja na meza, amini kiti pamoja na meza. Fedha zilizookolewa katika ufuatiliaji wa mradi huu ni jumla ya shilingi milioni 3,600,000, ikiwa ni 60,000 kwa kila seti ya kiti na meza. Kwa hiyo baada ya kuingilia, baada ya kufanya huo ufuatiliaji, tulisimamia, ikabidi watengeneze viti na meza nyingine na vingine vikafanyiwa marekebisho vikawa katika ubora ambao unatakiwa huu. Lakini hatutapepesa macho kuhusiana na watumishi ambao hawazingatii maadili yao, lakini pia hawako committed kwenye miradi ya serikali na kusababisha mifuko hii 824 kuweza kuganda. Lazima wahusika wachukuliwe hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Hatutamuonea mtu, lakini pia hatutokubali, kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan analeta fedha nyingi. Kwa kipindi hiki mpaka sasa tulipokea katika mkoa wa Katavi trilioni 1.2 katika miradi ya maendeleo. Kwa hiyo hatutakubali miradi hiyo ya maendeleo iwe chini ya kiwango, na hatutokubali kuwaachia wale watumishi ambao wanasaidiana wakati mwingine na wazabuni katika kuhujumu miradi hii ya serikali. Kwa hiyo hawa waliosababisha mifuko hii kuganda 824 ambayo ina thamani ya milioni 18,540, tutachukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria.